Omollo must respect GLADYS WANGA. Kama yeye ni mwanaume, aresign Lewi. Unaona wengine wako hapa wanatusi GLADYS WANGA. Ndugu yangu, nani anatusi GLADYS WANGA? Ati wanasema oh, huyo mama respect mwanaume. Unajua? Tunaweza mwambia Ruto atoe Raymond Omollo hapo na atatoka.
Eh?
Kwani?
Hizo ni za nani?
Kwani wewe mama yako amerespect baba yako?
Hey,
Wanasema ati GLADYS WANGA respect wanaume. Yeye mama yake amemzaa amemrespect baba yake.
watajibu wenyewe.
Sasa watajibu hapo. Kwani nani ameshasikia GLADYS WANGA kitusi baba ya ni bwana yake? Ndugu yangu, umejua anaona hapa watu wa Jacaranda, sisi watu wetu wajui kitu wanataka. But we must tell them. Kasmiki ni songa songa, I will stand with GLADYS WANGA because huyo mama kuna kitu ameshafanya mbaya. Huyu masaa huyu super ati super PS. Super PS ni nani? Ati super PS. Super PS anafanya nini?
Kijana mchapakazi.
Kijana wa kazi kwa mkono ya nani? Kama hata Muchuki the late alikuwa mchapakazi, alipewa hiyo jina.
Watu wengi wamepeana jina.
Ndugu yangu, wawache watu waache kuexaggerate vitu. I'm telling you the truth. Raymond Omollo must respect GLADYS WANGA. Kama yeye ni mwanaume, aresign Lewi. Aende, sikudanganyi Raymond Omollo resign Lewi, uende utafute MCA. Tu, Raymond Omollo akiresign Lewi, nitamwambia GLADYS WANGA. Discipline namba moja, amwambie Opondo Kaluma resign. Aresign tu. Alafu Raymond Omollo asimame na Opondo Kaluma. Tutachukua tu Opondo Kaluma tumweke tu OC, ako kwa ward.
As an MP.
Unaona? Tuna ndiye tumpe discipline ya kutosha ndiye ajue yeye siasa bado ajui. Unaona? Hajawahi wekwa ndani juu ya siasa. Tutamwambia GLADYS WANGA. Gladys WANGA mwambie Raymond Omollo resign. Akisha resign only ya 2 weeks. Unaona? Na tunamwambia Opondo Kaluma just resign. Tunataka by election huko Homa Bay. Kwa Opondo Homa Bay town. Unaona? Alafu tunamwambia Opondo Kaluma, wewe jifanya umeenda US. Ama jifanye ni mgonjwa tumweleke hapa Nairobi Hospital. Tunataka kupiga kura na picha ya Opondo Kaluma peke yake na tuachie Raymond Omollo kama anatembea, kama atamanage hapo. Nataka kumwambia azoe mama. Zoea mama, hiyo ni two term governor, upende usipende two term. Two term supu, zoea mapema. Zoea mama ni mapema na lakini tena jue 2027 na mama tukisema tu bwana, umejua unatujua. Tunaweza mwambia Ruto atoe Raymond Omollo hapo na atatoka.
Eh? Hizo ni za nani?
Kwani
Media pamoja na CMN Media tuko hapo na songa songa, wataka songa songa.
niko fiti kabisa.
Tuko fit kabisa. Unaona kwamba kuna power supremacy kule Nyanza kati ya PS Omollo na mama GLADYS WANGA.
Kwanza wewe nikuulize swali moja. Hiyo ni swali wewe mwenyewe unaweza kuniita ati kati ya GLADYS WANGA na Raymond Omollo. Huyu is Raymond Omollo.
Ni PS.
According to PS ya nani? Hiyo ni PS ya Ruto na Kenya mzima ndugu yangu. Umejua? PS hiyo ni bwana, huyu ni mtu amepewa kazi na Ruto. Na GLADYS WANGA amechaguliwa na wananchi. Kuna mwananchi aliamka asubuhi. Kuna kijana aliamka asubuhi, kuna mama aliamka asubuhi na kuna baba aliamka asubuhi kwenda kupigia GLADYS WANGA kura. Unanipata? Umeshasikia hata kondoo ikisimama kwenda kupigia Raymond Omollo kura?
Lakini
Wacha mambo mingi. Umeshaona kondoo ikipanga laini inaendelea kupigia Raymond Omollo kura? Umeshaona hata dogi? Huyu Raymond Omollo nataka kumwambia Lewi, watu wa Jacaranda wanamdanganya. Achukue wa vijana pe kazi. Si wa kupiga kelele hapo kila siku ati super PS, ati super PS ya nani? Ya nani?
Lakini wanasema anawasaidia.
Ya nani? Anasaidia na nini? Mtu anakupea handout tunapiga kelele na jina yake anakusaidia na nini?
Nasikia amejenga nyumba,
Na kufukuzwa leo, na akifukuzwa anajengea nani nyumba? Jaluo anataka nyumba ama kampuni. Kama yeye ni mwanaume, leo hii juzi juzi hapa ndio watu wakaandikwa polisi. Unanipata? Kuna mtu alichukua hata Jacaranda.
labda mkuuliza.
Hukuuliza kwani wako na yeye hakuwa anajua na Lewi kama ako na shida mbona anakuja hapo? Kama ako na shida mbona anakuja hapo? Sasa hivi anajua it means wale ni tools wake anatumia. Masaa anataka. Nataka kumwambia Raymond Omollo, ndugu yangu, wewe kaa, wewe fuata Ruto. Mambo ya kuingilia mambo ya chama ya ODM, achana naye. Na mimi siogopi kumwambia because namwambianga tu kweli. Kwanza ya kwanza alitusi Babu Owino huko Migori kwa matanga. Akauliza Babu Owino, kwani Babu Owino ni mtoto ya nani? Kwani yeye mwenyewe kuna Maasai nilimuuliza yeye ni mtoto ya nani? Ndiye Babu Owino kuje mpaka simame, Babu Owino asome mpaka kuje mtu mzima sasa yeye ni MP. Sasa ndiye anataka kujua Babu Owino ni mtoto ya nani? Hapa alitukosea. Namba 2, sasa anapigana na mama.
Anajua huyo mama ametoa sisi wapi. Ndugu yangu 2017, 2017. Unanipata?
Nakupata.
Ulikuwa wapi 2017?
Nilikuwa
Ulikuwa mtoto mdogo. Sasa 2017 unakumbuka baba akikula kiapo? Asamba ilikuwa mwaka gani 2017? Raymond Omollo anajua Miguna Miguna. Anajua hii sasa masaa ngumi hii logo ya ngumi ilikuwa. Alijua nini ilikuwa aje? Hapo Uhuru Park ilikuwa aje baba akikula kiapo? Tukivaa nguo ya jangu. Watu wakiingia hapa, Gladys Wanga akimwambia polisi, utanipiga risasi because of Raila Amolo Odinga alikuwa anapigania nchi. Hadi nani Raymond Omollo hata umbu haijawahi mdunga hivi. Gladys Wanga akipiga kifua akina Babu Owino, leo hii anangoja Raila Amolo Odinga akisha kufa wanapeleka mama mbio. Ndugu yangu, we will not allow you. We will not allow you. Mimi nasema one time, lakini kiumana narudi nyumbani. Hata wewe mwenyewe ukisikia mama yako ni mgonjwa unarudi ama urudi? Sasa mimi nikiona huyu jamaa anapiga Raymond Omollo nikirudi support Gladys Wanga ni mbaya. Nataka kumwambia hivi, koma ndugu yangu.
Lakini
Na kama yeye ni mwanaume aende asimame.
sikia Songa Songa, wanasema wanaleta according to performance. Wanasema mama hajafanya.
Kwani nikuulize wewe umeshasikia wapi Mungu ana compare governor na nini governor na PS?
So wote wako
Umesikia wapi? Umejua anafanya kazi.
sio mimi, ni watu wengi wanakompea.
Nani? Yaani umwambia watu kazi gani wanafanya hao watu wamekaa tu hapa. Nani alienda nyumbani juzi juzi? Mimi ndiye nilienda nyumbani. Nani alienda nyumbani? Ndugu yangu, I'm telling the truth na namwambia Raymond Omollo. Raymond Omollo kidogo. Ukiangalia 2023. 30th 2023 mwezi wa tatu 2023 saa hiyo asubuhi tulienda maandamano kabla Raila Amolo Odinga kufe. Unanipata? Tulienda maandamano ya Sufuria Movement. Ilipata kama huyu sahi huyu deputy ya president huyu Kindiki ndiye alikuwa kwa interior. Kwani PS alikuwa nani? Raymond Omollo. Ndiye walikuwa wanatupangia vile wanaweza piga Wajaluo. Tukibeba sufuria, tulikuwa tunatetea mpaka Raymond Omollo. Leo hii ananunua kifagara pesa ngapi? Gladys Wanga alikuwa kwa barabara. Babu Owino alikuwa kwa barabara. Kennedy Songa alikuwa kwa barabara. Ulimuona? It means akona deni yetu. Gladys Wanga alipigania mpaka tumbo yake. Leo hii anaona huyo mama kama takataka. Ndugu yangu, let me tell you one thing. Tunaweza kosana kipolitics, lakini ile masaa imefika sasa unataka kupiga watu wa ODM. Unataka kugusa Sifuna, unataka kugusa Babu, unataka kugusa nani? Gladys Wanga, unataka kugusa mtu yote ya ODM to make it worse, yeye ni Jaluo. Ndugu yangu, hata kama Raila amesha kufa, utagusa hao watu tukishaenda kaburini. Sikudanganya. Lakini kama bado tunatembea hivi, tumekubali kukufia hao watu.
Lakini wanasema habari za chini ya carpet. Hizo project zote tumeona kule.
Project gani? Wewe pia unajua Luola. Project gani?
Watu wanasema
Kwani yeye ni PS tu ya Homa Bay, yeye ni PS. Mbona apeleki hata Northeastern? Apeleki basi Northeastern tumuone.
so wanasema wanacheza nyumbani.
Anacheza nini? Kwani Ruto alimchagua acheze nyumbani? Sasa akicheza nyumbani, kwani role yake ni nini?
Mr. Songa Songa, venye mwenzangu amesema, Mr. Songa Songa, inasemekana zile project zote ziko Nyanza zimeletwa na Gladys, zimeletwa na Raymond Omollo, si Gladys Wanga. Watu wenyu wa nyumbani ndio wanasema.
Project gani unajua? We mwenyewe unatangaza, unajua gani? We mwenyewe unatangaza kama mtu wa media, unajua gani? Project ngapi? We umejua kabla Raila Amolo Odinga kufa aende kaburini, umejua tumepata project ngapi? Unajua ile daraja inaenda huko Suba, ile Rusinga. Hiyo ni baba Raila Amolo Odinga na Uhuru Kenyatta. Sasa hii barabara kutoka Kisumu hadi nini hadi Sirari, ile ilikuwa wakati wa Uhuru Kenyatta. Kwani Raymond Omollo alileta hizo kitu? Hata hii stadium ilijengwa because of Raymond Omollo. Kama ilijengwa because adharau Gladys Wanga, aenda chukua hizo development zake aende nazo basi. Kama ile ndiye lazima adharau Gladys Wanga, aende chukua hizo development zake. Sisi kili tunataka ni moja. Achukue Wajaluo waende polisi, achukue Wajaluo waingie jeshi. Unaona, akitoka aache legacy vile the late Orwo Ojode aliwaka. Si kupigana na mama. Mama si mtu ya kupigana naye. Mama unapigana naye kwa kitanda. Hiyo only. Wewe umeshaona vita ya mwanamke na mwanamume. Mwana vita imebaki kwa hii dunia kati yako na mwanamke ni vita ya kumpea mimba only. Hakuna vita ya ati wewe pia ni mwanaume umesimama pande na pande. No, mwanamke akutolea suruali umpe kitu. Hiyo ndiye mwanaume anatembea akishiba because of you, atakutambia mpaka uende kaburini. Lakini hiyo sasa tunamtambua na nini? Alafu naona wengine wako hapa wanatusi Gladys Wanga. Ndugu yangu, nani anatusi Gladys Wanga? Ati wanasema oh, huyo mama respect mwanaume. Wewe mama yako amerespect baba yako.
Hey.
Wanasema ati Gladys Wanga respect wanaume. Yeye mama yake amemzaa amemrespect baba yake.
Watajibu wenyewe.
Ni sasa watajibu hapo.
Kwani nani ameshasikia GLADYS WANGA kitusi baba ya ni bwana yake? Ndugu yangu, umejua anaona hapa watu wa Jacaranda, sisi watu wetu wajui kitu wanataka. But we must tell them. Kas miki ni songa songa, I will stand with GLADYS WANGA because huyo mama kuna kitu ameshafanya mbaya. Huyu masaa huyu super ati super PS. Super PS ni nani? Ati super PS. Super PS anafanya nini?
Kijana mchapakazi.
Kijana mchapakazi kwa mkono ya nani? Kama hata Muchuki the late alikuwa mchapakazi, alipewa hiyo jina.
Watu wengi wanapeana jina.
Ndugu yangu, wawache watu waache kuexaggerate vitu. I'm telling you the truth. Raymond Omollo must respect GLADYS WANGA. Kama yeye ni mwanaume, aresign Lewi. Aende, sikudanganyi Raymond Omollo resign Lewi, uende utafute MCA. Tu, Raymond Omollo akiresign Lewi, nitamwambia GLADYS WANGA. Discipline namba moja, amwambie Opondo Kaluma resign. Aresign tu. Alafu Raymond Omollo asimame na Opondo Kaluma. Tutachukua tu Opondo Kaluma tumweke tu OC.
As an MP.
Ako kwa ward. Unaona? Tuna ndiye tumpe discipline ya kutosha ndiye ajue yeye siasa bado ajui. Unaona? Hajawahi wekwa ndani juu ya siasa. Tutamwambia GLADYS WANGA. GLADYS WANGA umwambie Raymond Omollo resign. Akisha resign only ya 2 weeks. Unaona? Na tunamwambia Opondo Kaluma just resign. Tunataka by election huko Homa Bay. Kwa Opondo Homa Bay town. Unaona? Alafu namwambia Opondo Kaluma, wewe jifanya umeenda US. Ama jifanye ni mgonjwa tumweleke hapa Nairobi Hospital. Tunataka kupiga kura na picha ya Opondo Kaluma peke yake na tuachie Raymond Omollo kama anatembea, kama atamanage hapo. Nataka kumwambia azoe mama. Zoea mama, hiyo ni two term governor, upende usipende two term. Two term supu, zoea mapema. Zoea mama ni mapema na lakini tena jue 2027 na mama tukisema tu bwana, umejua unatujua. Tunaweza mwambia Ruto atoe Raymond Omollo hapo na atatoka.
Eh?
Kwani?
Hizo ni za ndani.
Kwani wewe unajua Jaluo ama unaona sisi saa hii sasa ndiye kichwa yetu ni mbaya vile baba yuko. Saa hii sasa ndiye yani saa hii sasa kichwa iko huku. Baba ndiye alikuwa anamwambia watoto wetu endeni chini, saa hii wewe unacheza.
Na Mr. Songa Songa umekuwa against Madam GLADYS WANGA. Imefanyika nini? Imefanyika saa hii imebadilika.
Ninasema unaweza kuwa against sisi wako. Kuna vitu zingine sisi wako anaweza fanya moja moja, kama najua sisi wangu kuna vitu makosa zingine alikuwa anafanya, lakini kuna vile mimi namrekebisha. But hii wamemkosea sisi wetu. Wamemkosea.
Imekuwa personal.
Amefanya nini? Wewe mwenyewe wamekuwa personal.
Wamekuwa personal.
Wengine wanamwambia ati mama ananyesha, ati hafai kulead watu. Kwani yeye alipatikani aje? Yeye mwenyewe ajui. Kama ajue hivi, kama mtoto wako hawezi kuattend lazima umpeleke usi. Ujue hautapata mtoto. Kuna mtu alipatikana hapa, lazima uonyeshe nini attend so that unaweza kujua huyu mtu ako fertile. Unaona? Sasa wanakuja kumwambia mama kitu kama hiyo. Ati GLADYS WANGA ananyesha. Kwani mama gani haendi period kwa hii dunia? Nani haendi period kwa hii dunia? Hii period kitu ya kitu unatisha naye GLADYS WANGA. Kitu unatisha naye yule Nyawang'aya. Kitu unatisha naye mama. Ulizo kanyaga wanaume, kanyaga shingo, kanyaga wanaume, kanyaga matako yao kweli kweli, tena ongeza kamba. Ongeza kamba kwa wakati. Naona wengine wanakutusi hapa, kuja uweke ndani. Babu pia wewe mtu akiwekwa ndani. Babu wewe watu wanatusi GLADYS WANGA, mtu akiwekwa ndani hakuna kutoa. Kila mtu aenda use samba zao huko nyumbani, atoa ajitoe naye peke yake. Na sikudanganyi, mtu atakula Christmas ndani because of GLADYS WANGA. Hapa tu mtu atakula Christmas ndani because hao watu wanatusi hiyo mama personal sana. Huwezi tusi mama ya mtu hati ananyesha. Ananyesha nini? Na sikudanganyi, umejua baya watu wajui GLADYS WANGA anaacha hao watu na wamama wengine washike hao watu. Because ukitusi mama moja kwa hii dunia umetusi mama mzima. Mama moja tu unatusi Lewi, utasikia wamama wanatoka nje wanaanza kutembea uchi. Mama moja tu hivi, si kama wanaume.
Mambo ya gender based violence.
Exactly. Umejua watu wengi wajui kitu kama hiyo. They must protect GLADYS WANGA. We have only one women. Man, huyo man. Governor, huyo ndiye mama ya kwanza kukuwa governor in the Luoland. Na the reason why alipewa ticket direct na Raila Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga alikuwa amejua the capability of Mama GLADYS WANGA. Sasa saa hii sisi Wajaka bado tuna mourn, wameanza kutusi mama. Kwanza leo mbona mtu wa UDA? Huyo ni mtu wa UDA. UDA na ODM ni vitu mbili tofauti. Aenda kurumuse huko kwa Ruto bwana.
Sa UDA na ODM
Hakuna bwana, kitu moja gani bwana?
Broad based government
Kuna kitu inaitwa broad based government. Ruto ndiye ametuma Raymond Omollo. Ruto ndiye amemtuma.
kuunganisha Jaluo.
Sisi si wa Kikuyu.
Anatumia Raymond Omollo vile alikuwa anatumia Kimani Ichung'wah. Tulikuwa tunajua hiyo. Bwana, sisi tunaona kwa mbele. Bwana yeye tuko na yeye. Bwana, si lazima tumeshaenda nje. Kama ni kupiga Gladys Wanga, tunarudi mahali tulitoka. Kwanza mimi Ken Songa nisema siwezi ungana na yeye. Siwezi. Sasa hii hadi mtu anasema Wajaluo kwa serikali. Bwana, sisi tuko mguu moja iko ndani na moja iko nje. Na sasa mwili sote tuko tumekaa hivi. Anytime wajaribu bwana.
Ni Songa kama Wajaluo, unajua sema wewe.
Unataka niongee Kijaluo ndio ujue. Bas kama wewe ni mtu wa media utaona comments zinakaa hapo aje.
Shukrani.